Kwenye maeneo haya mawili, mke mwema au baba mwema, humtendea mmewe mema, wala sio nini? Wala sio mabaya. Mithali 31:12. Yaani huanzi kumtendea mwenzako mabaya, unawaza umtendee nini jamani? Mema. Akiwepo mtendee mema, asipokuwepo mtendee nini? Mema. Akiwepo pia ongea mema, asipokuwepo ongea mema. Sio akiwa na wewe unasema nakupenda, akiwa mbali utakufa lini wewe? Mpende akiwepo, ongea vizuri akiwepo. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Mungu. Hasa watu waliochokana wanakuwa na maisha kama yale ambaye wanafanyiana nini jamani? Mabaya. Lakini pia ninaomba nikupe mambo mawili hapa. Sifa ya mwanaume mwema, moja ni yule mcha Mungu, ni yule moja ni yule mcha Mungu. Lakini mbili ni yule anayempenda mke wake. Kwa mfano ule ambao Yesu amesema, kwa mfano wa Kristo analolipenda nini jamani? Kanisa, kwenye Efeso 5:25 hata 28 kwenda 29. Unampenda mke wako, sio sasa akiwa binti. Aibu, usimpende mke wako tu akiwa binti. Kadri mnavyoendelea, baadaye atakuwa na mvi. Baadaye mnavyoendelea, hata asipotoka mvi sawa, lakini mwelewe mabadiliko yatakuwa yanakwenda kila mnavyoenda, umri unabadilika. Hayo yote yasibadilishe ndoa yenu. Haleluya. Nasikia hayo? Simama hapo hapo, endelea hapo hapo, mpende mke wako. Nasikia? Mpende. Na upendo waga si upendo wa maneno. Upendo lazima uwe upendo wa nini? Wa matendo. Hutaweza kusema wewe unampenda mke wako lakini humtunzi. Ametoka kwao, ametunzwa, yuko vizuri, dada wa watu. Huenda kuna mafuta fulani alikuwa anajipaka, ukafika hapo ukamwambia hapo utajipaka baby care. Yale mafuta yanakula hela sana yale. Kuna watu wamebadilishiwa mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mbaba anasema tukianza kununua mafuta hatutajenga. Ndio gharama. Anarudi kwao vipi? Yale mafuta nimeshayaachaga. Jamani, kwa nini dada ameacha mafuta yale? Mume wangu amesema eti yana madhara. Mke naye anabidi apige chenga. Yana madhara. Kumbe aliambiwa kwa mafuta haya hatutajenga. Naweza ukawa na baba lakini asiwe baba mwema kwako. Kama ukipata baba mwema ukapata mama mwema kwenye familia yako, hakika ninaamini kizazi kile kitakachozaliwa na baba mwema, kizazi kile kitakachozaliwa na mke mwema, ninaamini ni kizazi kizuri sana cha wacha Mungu. Amina. Sasa nje na hapo, kama mama si mke mwema, kama baba si baba mwema, lazima madhara yatatokea.